Kama kawa wanaume ndio tuko kwa shida. Okay, my favorite kuanga. Face yangu ina shine.
Iko poa.
Iko poa. Hey, hello guys, welcome to our YouTube channel, The Omollo Family. And today guys, we are here for you again and again and again. Anytime you see us in the building, know there is something cooking very hot. So guys, today we have something very special. Before Neta wasalimie, awambie something, mimi mwenyewe niko na ujumbe, niko na what I want to put across. So baby girl, ogote kwanza ndio mimi pia niko na ujumbe yangu. I reach them.
Hello. How are you?
Kuna wenye hawakujui kwa hii channel love. Hata kuna wenye pia walijoin jana wanijui. So I give you the opportunity to introduce yourself.
I'm the Omollo.
Half of the Omollo. You are the better half of the Omollo. I'm the better half of the Omollo, but as you, I'm but why better half of the Omollo? You?
I'm Neta.
Yeah, that's what we wanted. So guys, the reason why ameshinda kwa simu, that's the reason why we are here. A lot of people have been asking so many questions in the comment section, and because you are my fan, you are our fan, you are our supporters, you are always with us. We will answer your question. So these are the questions tumekuwa tukiulizwa each and every time, and we are here to answer them. And you also can put your thoughts on comment section, your question on comment section, anything you think we should be doing next, any mind, we accept and work with you. Ndio?
Mm.
So direct to the point, man. Na maswali zenu ni ngumu. Maswali zenu ni ngumu. I think mimi ndio nilikuja na hii idea most, nikaangalia comment section because I'm the one always managing the account mostly kujibu comment section, because unajua Neta pia anakuanga na YouTube channel, so maybe ako kwa YouTube channel yake ana update, but mimi niko hapa ndio nilisanya sanya question. So I will be reading the question, I answer on my own version. Ye pia akikuwa na kitu ya kuhada na add, si ndio love? Is that good? Okay. And if you're a new viewer, please subscribe. Please subscribe to this channel. We have a lot of things. We are going to 10,000 subscribers. Let's reach 10,000 subscribers by this month. Whatever. Let's reach 10,000. We can. You people, I know you can. If each and every person share, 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 share. We are one team. Thank you so much. So we are just speaking from the top. From top. Nimesanya hizi question. I collected this question just from top, from the first video we did on this channel. Hey, question ilikuwa, kuna time yenye tulikuwa tunafanya introduction yetu kwa video fulani na mtu akatuuliza, what was the best party you ever went to? Hiyo ni kama alikuwa amedirect kwangu, party yenye nimewahi peleka Neta. Mi I think nimepeleka tu Neta kwa party ya Yesu, ile ya maombi, ile ya party ya Yesu.
Eh, iko poa.
Party ingine sijawahi peleka. Hiyo party ya Yesu ndio niliwahi pelekanga. Ilikuwa church gani?
Sijui.
Ah, ile church hukumbuki? Ilikuwa event inaitwa Afrileo. And we also did a video guys. Hiyo ndio party tumewahi enda. Hiyo ndio party nimewahi mpeleka. Party ingine sijawahi mpeleka. Sijawahi enda na wewe hata club, si ndio? Na najua you miss that.
No,
You don't miss. You are a church girl.
I don't go to parties.
You don't go to parties.
I don't do parties yani. I don't like them.
Oh, yeah. So hiyo
Hata kumbuki tulienda party ya Calvo, tukaenda ya zote.
Ah, ile ilikuwa birthday party like.
Si bado ni party.
That's also a party. Yeah.
Ama unataka party ya wapi?
Then the birthday of my brother, we attended together. It was also at night. We did the video. By the way, anything we go anywhere, kama kitu kama party event yenye tu kushoot, by the way, ilikuwa show fulani tuliendanga nikaenda kuperform. Unakumbuka? Tulienda show hiyo ndio hatukumake video, And sorry for that, guys, we will be making videos of every party we attend. We will be making video to update you. Hiyo tumeanza. Then mtu aliuliza random, what was your first impression about her? So watu mostly wanajuanga mimi ndio nakuanga ati na reply nini, cause hiyo time, by the way, time nilipata hii question, I was the one mwenye alikuwa na mprank sana na mstua mstua sana. So watu wakaniuliza, what was your first impression about of her? First impression, I think ni vile nilimmeet ya kwanza ndio huyo mtu alikuwa anamaanisha. First impression about Neta ilikuwa a bit weird. Sikuwa na mind poa na yeye at the first sight. I was not that bad boy, but kuna vile alini blind. Kuna vile alini blind nikamwona like huyu mtu lazima kuwe tu demu yangu. So unajua ile time yenye side yako ndio umemake assumption ati lazima kuwe demu yako lakini haujamuuliza. So unaget, first time nilimuonanga. So that was my impression, but it was not a good impression towards her. But I think kwangu ilikuwa na reason, si ndio? So you, what was your first impression of me? Siku uliniona ya kwanza.
Kulikuwa ya kwanza kenye niliona
Impression, si unajua impression.
Mtu mfiti.
Ulijuaje mimi ni mtu mfiti na ndio uliniona hiyo first time?
We, acha nikwambie tu kweli. Mi niliona fisi.
Si unasema tu kweli, ambia tu watu kweli, don't lie, usi fake, usi fake.
Mi niliona tu fisi. Si ndivyo? Sio ndio first impression yenye niliona?
Uliona tu fisi. Fisi, na mbona ulitrust fisi ukakuja kwa fisi?
Si kwa sababu situation vile zilikuwa sawa.
Situation, explain to us, cause what we are here is to answer each and every question. Curiosity, curiosity. Kila mtu ako curious kujua. Unaget? That's what we need to be open. Just answer it with all your mind. Usifiche kitu ati yo nini.
Sasa nimeshasema niliona fisi hivyo.
Now why did you trust the physical? Me, that's my question to her.
Si nimekwambia ni situation nilifanya.
Situation gani? First time ukikuja, situation gani ilikuwa uka trust fisi?
Mi kwani nilikutrust the first time?
But you trusted me, that's why ulikuja penye naishi. Baby, si ulikuja first time penye naishi?
Mi nilikuwa nimekuja kwanza nione kama ni ukweli mtu nilikuwa nimechat naye ni wewe. Alafu tena nilikuwa nimekuja juu nilikuwa hizi site za huko.
Oh, yes, okay. Then kuna swali lingine tena almost the same to that. Iliuliza, what was your first impression about our friends? Like, what was my first impression kwa rafiki wake nikiona marafiki wake? Si nilishamuona. Sasa kwa rafiki wake, what was my first impression? My first impression kwa rafiki wake, kidogo kidogo niliona like anitrust. Unaget? Niliona mtu wangu anitrust juu I think there was a friend mwenye alitutembelea time fulani tukikuwa na mafriends wangu wengine pia, hata si wa friend, walikuwa working people with my cousins, ndio? Na ulikipai like this ni kama anataka kuchukua namba ya huyo best yako, so impression haikunibamba, like nikaona kumbe mabesti inafanya asintrust. Then next, aliniletea mabesti lakini sikupenda. Ilikuwa tu sawa but sikupenda. So trust hapo hajani trust na mabesti wake. What was your first impression about my friends?
Marafiki zako? Hata sijui. Si nimeona tu kama marafiki zako hivyo tu.
Okay, we pass. We don't want to waste time. Mtu hataki kujieleza. Na mtatuambia hapo comment section nani amejieleza for real, for sure. Nani ako willing kujieleza kujibu hizi swali. So yes, we are going to another question. What are your hobbies and what drew you to them? Like hobby na kitu imetu drive kwa hobbies zetu. Mimi hobby yangu mostly inakuanga traveling and reading.
Traveling and reading, kitu drive kwa traveling and reading, I'm a content creator. Na content creator you must be like informed. Lazima ujue. So information I extract from articles I read. Then you must also explore. That's why I like traveling. So my hobby is traveling and reading. What's your hobby?
My hobby.
What drives you to your hobby? What's your hobby and what drives you to your hobby?
My hobby ni kuwatch TV.
Watch TV.
Mm.
Why?
Itanipa content.
Nakupea content.
Inani entertain.
Na kuentertain. And your answers are short. But you drop your thoughts on comment section. Oh, make sure you subscribe, guys. Then we are going to next question. Wewe pia unaweza uliza swali, we will answer them. You just write them down and we answer them. Describe the worst haircut you ever had. The worst haircut I ever had ni hii. Sikupenda, ni situation like nimekuanga msick. Nimekuanga msick na hii mtu aliuliza time yenye nilinyoa first time na alinionanga na dreads. There hapo ndio swali ili kwa drive. Wewe, the worst haircut, eh?
Worst haircut. Si
Okay, wewe haircut yangu gani imewahi haijawahi kukubamba?
Si yenye uko nayo sana. Ah, vile unakaa mayai. Okay, worst haircut yangu. Kuna time nilienda kinyozi alafu mtu nilikuwa nanyoa by the way, sikuwa na keep nywele nilikuwa high school, nilikuwa primary. So huyu mtu nilimwambia nikate hivi line. So unajua zile za kukata hivi line. Alafu alinipiga kati kwa huku ndani, si ile kati hapa mbele iko huku ndani ndani na hapa kanichimba kimtaro kubwa.
Ah, mimi hiyo cut nilimaliza. Niliona TBT photo yako, hiyo cut ilinimaliza. Kuna TBT photo yako nilionanga bwana dem anaweka cut bwana. Dem amewekewa cut, amepigwa cut. Na unajua what funny with Neta, nywele yake imemea hadi karibu hapa.
Amenyoa
Unaget? Nywele yake imemea ikikuja, zinaitwa hairline ama nywele yako ndio imemea hivyo?
We, inaitwa tu nywele.
Ni nywele tu, nywele zimemea hadi huko, so zikapigwa inaka, sorry for mentioning. Si unaona wangapi wameonanga vile cut ya Sakaja imetokeanga? Unaona cut ya Sakaja? Kuna vile cut ya Sakaja ilikuwa inatoka like kioval, haikuwa inatoka kama straight hivi. Si unaona ile cut straight hivi? So cut yako ilitoka kama hiyo kitambo ya Sorry guys, sorry guys. Mimi niliona, so I'm just nini my mind guys. Just wapi zile swali zingine? Kuna swali pia ilikuja, what's your favorite thing about your relationship? What's your favorite thing? Hiyo ina apply to us. Me, my favorite thing about our relationship ni ya kwamba nimepata mtu flexible to what I'm dreaming. Nimepata mtu tena flexible to my hobbies, like vile nilisema hobbies zangu ni kutravel na kusoma, cause yeye pia ni content creator. So then nilipata mtu pia anaweza act both sides, anaweza act kama wife kwa nyumba, afue, afanye hizo mashughuli zingine, na bado anaweza act kama business partner. Una get? That's why mimi mwenyewe interest yangu ilikuanga kwake tu sana, na hizo ndio vitu nimeona so far kwake. Kama si kisirani hizi tudogo tudogo hizi tunaye tuna discipline mtu dogo, then vitu zina, but she's the best person ever I ever had in my life. She's the best person, encouraging, focused. Then mtu ukimwambia hii ni hii na hii, anaweza nuna hiyo time, but anaielewa with time. I like that. I really appreciate that. So what's your favorite thing about your relationship?
Swali ilikuwa niuliza Relationship yangu, vile niko na mtu ananielewa na ananisaidia nini towards my dreams.
Sasa unaniuliza babe, nimejua roho yako.
Si nimesema hiyo ni rhetorical question.
Yeah, sasa. Okay. Yeah, that is it. So another question. Tuko karibu kuzimaliza. I think zimebaki question tatu.
Now guys, you also put your thoughts on comment section, you tell us what do you think. Then kuna ingine, what would you like to change about your relationship? Mtu alituuliza hiyo, what do you like to change about your relationship? All the question kitu nimepata nao, familiarity of these questions ni ya kwamba inauliza deep about our relationship, not even about our dream, it's just about our relationship. So which means relationship yetu ndio the key driver of everything. Unaget? So the next question of what would you like to change about the relationship? Me, what I would like to change about my relationship is the current situation I am right now and I'm living with her. Chenye nataka ku change about relationship ni ku make it official to everyone. Kuna wenye wajui we are together, we are living together. That's number one. That's paying the bride price and doing everything yenye angependa kuachieve kwa life yake, akuwe successful vile amekuwa akidream hata akiwa chuo, si unaget? Then another thing, sasa nianze kutafuta mtoi na yeye, unaget? We have extended family. Kama ni boy ama dem, siku moja yeye pia grow aoe ama aoleke. So now as extended family, we make family with other people. That's what I would like to change, and God will always be there to help us change it. So what would you like to change about our relationship?
For sure, I don't know right now. I don't know for sure. Yeah.
Yeah.
But with time nitawajibu tu.
Okay, thank you so much. So, hapo hana kitu. Next question. When is the closest you have ever felt to each other? The closest. So that's a specific question to each other. Sindio? When is the closest you have ever felt to each other? Mi siku yenye nilikufeel very close. Very close kabisa. Ni siku yenye tulikosana kwa set, tukakuja kwa nyumba. I don't know how we started resolving our differences. Kuna time tulikuwa na difference kwa set, and I even decided that kama mbaya ni mbaya, what will happen ni happen, na kitu amedecide ameamua. 'Cause at that point nilifeel like ni kama mtu mwenye hataki hii kitu ishamfikia, ashachoka, si unaget? Na mtu amechoka huwezi push. Kuna time kitu kama hiyo, 'cause everything have ups and down. So hiyo time hata nilimwongelesha vibaya, nilimwambia do whatever you like, just amua life yako. Ukipenda kurudi kwenyu rudi, ukipenda kufanya nini kukaa ukae, ukipenda kuwa housewife kuwe housewife, but wachana na usanii yangu kabisa, leave my things alone, leave my stuff alone. Then vile nilikaa chini niliona yes alinikosea, but I talked too much. So at the time I don't know what happened. Alikuwa amepika, nikamwambia sitaki kukula. Vile nilimwambia sitaki kukula, I felt her very close, like akaanza kulia. Nika feel like ukaniambia maybe umerogwa.
We, achana mimi.
Maybe uliniambia maybe umerogwa, that's why unafanya vitu hujui. Si uliniambia tunafanyanga hizi vitu na hujui.
Sasa kwa lazima uziseme zote hapa.
Ah, si we are answering question. Babe uliniambia mimi sijui, mimi sijui.
Na sasa kwa lazima useme vitu zangu
Ah, sijasema vitu zako, jisemee la pole. Pole pole pole, do it, do it. Mimi nishajisemea. Mimi nishajisemea. Answer that question.
Time nilishai kufeel close ni ile ulikuwa unalilia kwa kitanda kwa mlevi na hujakula siku yote.
So time yoyote yenye sisi tumefeel each other close ni time mtu analia ama time mtu amekosewa mahali. Na I think it's okay to pass. We pass that. We pass that. Another question, where will you want to live someday and why? Mimi nataka niende niishi nje ya nchi, German, Switzerland, nini nini cause.
But ulisema hutaki kwenda huko.
Si sawa najisemea. Si wewe pia ujisemee.
Usiwadanganye juu ulisema hutaki.
Sidanganyi mtu, sidanganyi mtu, sidanganyi mtu.
Nikisema hivyo ukasema
Nilisemaje?
Wewe hutaki.
Nilisemaje?
Wewe hutaki.
Ulisemaje? Mbona unaguza kichwa? Wewe ndio liar.
Nimeguza kichwa wapi?
The posture I matter na
Sasa juu umewatch DCI tatu, umeanza kujua posture vile.
no, Posture yako I match nini vocals. Just be free. Just be free.
Okay.
Nilisema wapi?
Si hapa kwa nyumba.
Nilisema aje?
Nikisema siku moja ningependa kwenda majuu niishi huko. Nikasema mimi siwezi penda, ningependa tu kuvisit hivyo ndio.
Mimi kitu nilisema, Wadau, nilisema tu sahii yeye kitu vile alikuwa anaongea about story, alikuwa anaongea about kitu current na kitu maybe haina foundation or planning. Hata mimi ningetamani kwenda huko majuu, but niende kama niko na already kitu establish. What am I going to do there and what did I build at home to support what I'm going to do there? Una get? Eh? That's why nilisema tu maybe siku moja niende ni visit. Unapata? Wewe swali ulisema, wewe automatically ulisema unataka kuenda, and why? Wewe mbona ulikuwa unataka kuenda? Because wewe nawe umetaka hiyo story sana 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 juu ya
Sikwenda kufanya job niishi huko, ni feel vile mtu feel huko nje.
Job gani, love? Si hiyo ndio tuliongelelea?
Hebu tuendelee.
Na hiyo ndio kitu nilikuwa na dwell on. It's good to go outside when you already have something. Because budangu alikuwa ananiambianga kitu moja, ati kama huwezi make it at home, hata huko nje itakuwa ngumu. But if you can make it at home, hiyo nje pia unaweza make it. So usikimbie kama hata una steps zenye umejaribu home, ati unaenda nje, haita make sense. I think it's the last question we have now. This one is the last question. How do you feel about living with someone? Like, I think living with each other. How do you feel? Me, to my side, I feel company. I feel a person I can reason with. I feel a person we can make story even later hour, because when you will know you are lonely is the time when no one is even outside the gate. You can see someone from the balcony. That's when you will see you are lonely. So nikiwa na yeye siwezi feel lonely. Nikiwa na yeye niko na mtu mwenye maybe nikiwa nimekaa hapa kwa kiti usiku na uko kwa room, niko hapa, naweza muita, "Abeb, fanya hivi, ile kitu iko wapi?" You feel the vibe. Yeah, that's why I feel good living with someone. I feel good, and not just someone like a roommate, but the person I love, the person I work with, my business partner, and the person whom I want to be the mother of my kids. So I think that's the best moment I had. Na siku hizi hata imepunguza zile tamaa za kwenda nje, maybe kwa bar kukunywa, kwa idle, 'cause ukiwa kwa nyumba unakuanga na boredom ingine mbaya sana. Unajikuta uko tu kwa penye watu wako, na unajua penye mayouth wako wengi, unajua penye wazee hapaharibiki neno, lakini penye mayouth kunaharibikanga pia pressure, influence mbaya. So amenisaidia in a lot of things. Hapo nampea flowers zake akiwa hai, amenisaidia in a lot of things. I can't say yes, mtu kwa na negative side, na bado tutaleta negativity nini nini, bado tutaleta everything. Sahii we were just adjusting with the question, tumesanyasanya, na wewe pia unaweza uliza swali. So what do you feel about living with someone?
I just feel good.
Just feel good is not enough. Explain to me. Yeah, even me, I want to get it. Huyu hujaniwahi niambia, love. That's why I'm explaining, at least wewe pia uelewe.
Na feeling poa kuishi na wewe.
Aje, love?
Sivyo?
Oh my God. Hey, yeah. Guys, thank you so much for watching this. Thank you so much for giving us your listening ear. And thank you so much for always following this channel. This is the best channel. We do vlogs, we do stories, we do lifestyle, and we do a lot of things. We do a lot of things, reality show. So guys, you are welcome. If you are a new subscriber, make sure you subscribe with the notification bell. Just click that notification bell. You'll be notified whenever we post something new. You'll be notified. And make sure, guys, share the live.
To share the live.
Ah, nimezoea TikTok. Share the live. Share the video. Yeah, share the video. So guys, That's all for today. And if you have anything to add on that, on top of our thing. Now, thank you so much kwa wale wenye wamecomment ati sauti mbaya. We are adjusting on voice. Kwa kuna wengine wametuambia microphone zenyu sauti mbaya. Thank you so much, we appreciate. We are trying to adjust. Na pia Good Samaritan unaweza ukatusupport. Namba yetu tunawekanga tu hapo sahihi. So unaweza ukatusupport team The Omollo, tununue hata microphone na kamera. Unaget, si ndio la? Support yoyote unaweza ukatusupport, tufanye nao mambo, tu feel fiti. Namba iko tu below. Anything will give us the effort to continue doing what we are doing, and we appreciate you so much. Mwambie kitu nawaambia ya mwisho la.
Thank you so much for watching. We love you.
Love you so much. Just keep on supporting us, Team The Omollo. We appreciate you so much. Mwah.